Msaada wangu angelikuja mwenyewe. Wana basi tunataka kujua kwa sababu inaonekana hizi ripoti umekuwa ukiziripoti kila kuitapo leo. Yeye ndo mtoa ripoti hizi na watu wengi wamezipenda zile habari.
기자님은
Sasa kama anatoa ripoti za mhalifu, ina maana anaelewa kwa kina kuhusu habari za mhalifu. Wanamuomba ofisini kwa ajili ya maswali zaidi, awasaidie kufanikisha mpango wao.
기자라면
Kasiko kwa Kang ndo amewatuma mniite. Haina tatizo.
도움을 원하신다면 드릴 수는 있는데
Labda nije kumuona Kang mwenyewe.
팀장님을 만나는 걸로 하죠 뭐.
Basi ikawa hivyo kwamba atakwenda kuonana na bwana Kang. Kim Yanjan sasa nao wamekuja huku. Wanafuatilia sasa. Yes, watu ambao hii ni sasa ndio mahakama kuu. Hapa ndo kumbukumbu zote zinatunzwa. Wajitambulisha kama askari, bwana tuna maswali machache tunataka kukuuliza. Lolote litakuja kwenye mfumo wako akili tunaomba utujibu hilo hilo.
명 눈에 띄게 행동했을 겁니다.
Tunahitaji kupata kesi, tunataka kujua watu wangapi ambao wiki hii au kipindi hichi waliweza kuachiliwa kwenye hizi kesi.
빠를 겁니다.
Na jamaa akashindwa kujibu, ni kesi ni swali zito kwamba kila siku kesi inazungumziwa mahakamani, kila siku watu wanapewa hukumu, wengine wanapewa wanaachiwa huru.
하지만 사건
Kwa hiyo mzunguko unaweza kuwa ni mzito kama, lakini pamoja na tusikate tamaa.
식으로
Hem, twende mbele zaidi.
남을 겁니다. 일하는 내내 범죄
Waende mbele zaidi katika kulichunguza hili jambo.
요즘 언론에서 떠들고 있는 자경범죄 얘기만 나오면 아마 굉장히 관대한 시선을 보일.
Sasa unasema mtuambie wahalifu ambao wanaletwa hapa mwisho wa siku kesi zao zinakuwa wanakuwa wameshindwa. Bwana kama sikiliza, hii ni mahakama. Kila siku ya Mungu wanaokwenda magereza ni wengi na wanaoachiliwa huru ni wengi.
장벽 극단 상
Kwa uwezo wa kuwajua ni kazi ngumu sana.
있는
Yaani mzunguko mkubwa sana. Labda kama tungeliwaruhusu ninyi wenyewe mfanye mnavyoweza, lakini kuwapa sisi majibu ni kazi ngumu sana.
범.
Tatuia radhi kweli. Sasa kati jamaa anaendelea, kuna watu walikuwa wamekaa pale. Kwa hiyo kule sasa kituo cha polisi. Ule mwandishi habari alikuja. Anajaribu kutoa maelezo kama jinsi anavyoelewa. Yeye ni mwandishi wa habari. Anasema ukweli ni kwamba wananchi hawezi kutulinda sisi kama waandishi wa habari. Watakao tulinda sisi waandishi wa habari ni polisi. Ilipaswa sisi waandishi wa habari tushirikiane sana na polisi. Lakini sisi ni wafanyakazi wa wananchi. Kwa wakati mwingine lazima pia turipoti habari sahihi zinazohusu wananchi.
대해서 좀 더 얘기를 듣고 싶습니다.
Hebu tazama hizi picha tatu hapa. Hawa ni watu watatu ambao walikufa hivi karibuni. Unajua nini kuhusu? Anasema huyu mwanamke nafahamu kesi yake.
중독
Aliwadanganya wanasheria.
뭐죠?
Kwa uwezo aliokuwa nao wa kifedha akashinda kesi. Huyu pia alitoa fedha, alifanya fujo, akatoa pesa na nini, akamwonea mwanamke, mwisho wa siku akawa huru.
일어났어요.
Na vyote hawa wote unaona, na hata ule dereva taxi bwana Leon. Huyu alikuwa ni mlevi. Dereva taxi alikuwa ni mlevi, aliweza kusababisha ajali kubwa tu kwa ajili ya ulevi wake.
우리가 찾는 범인은 어떨까요?
Sasa anasema huyu mhalifu kama atakuwa akiandika akiua kiasi cha nyinyi mnaandika habari za kumsupport inakuwaje sasa? Si kama vile mnashiriki. Ambaye hatumsupport. Isipokuwa tunaonyesha namna gani wakati mwingine serikali inakuwa dhaifu katika kufanya upelelezi wa kina, ndipo chance kama hizi zinapatikana.
영웅이라고 생각하시는군요.
Kwa hiyo nataka humpe support kwamba huyu anayefanya hivi ni shujaa wa taifa. Anasema hapana, hawezi kuwa shujaa wa taifa. Ni mhalifu kama wahalifu wengine. Lakini pia ni mtu anayeleta changamoto katika serikali na mbinu, kama mkikutana changamoto kama hizi, basi nyie kama polisi mtafanya kitu ambacho kinaweza kuleta maana sawa na kazi yenu.
사진은 공개되지 않은 사진이에요.
Kama sisi tunaomba basi hizi taarifa zikiendelea kuruka kwenye television, angalia kama hizi habari hapa
꽤 봤습니다.
zilizuka kwenye media,
지금 우리는 그 부분에서
watu wanauawa kikatili, na kama mtazidi kutoa sifa kama hizo ni mbaya, na si wote. Kama mahakama ni chombo tulichokichagua kinafanya maamuzi sahihi, inabidi tuiheshimu mahakama. Sasa kama mahakama inatoa hukumu hii alafu mtu anakuja anatoa hukumu nyingine, italeta shida. Sasa kwenye ofisi moja pale pale katika mahakama hii ya Seoul, mahakama kuu ya Korea ya hapo Seoul Town, kuna bwana mmoja anaonekana na pilika pilika za hapa na pale, naye ni miongoni mwa wanasheria hapa. Naona mibegi Paki begi lake, akachukua nguo zake, dokumenti zake mbalimbali, anachimbia, anataka atembee mbele. Yule bwana akachomoka majira hayo.
한 기자님이라면
Wakati ule huku Kangi wanazidi kuzungumza na mwandishi wa habari anamuita Mr. Jiyuni.
도움이
Ameahidi kama mnahitaji msaada wangu nitawapa msaada.
아주 손쉽게 연쇄 살인범을 영웅으로 탈바꿈시켰습니다.
그래서 하고 싶은 말이 뭡니까 지금?
Sasa unataka mimi nizungumze nini? Anasema unajua,
이 몸을 통해서 느끼는 모든
unapozungumzia habari za muuaji kwenye gazeti lako kuna vitu unavijua zaidi. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako kwa kiwango hicho ambacho unacho, sisi tumpate mtu tutengeneze utaratibu.
잡히지 않...
Ndio maana sisi tuko kwa ajili ya kuchonga palipoharibika.
뭐 하자는 겁니까?
그렇지 않다면 범인 잡는
Hii ni kesi, kazi yetu ni kumtafuta mhalifu. Tunahitaji msaada wako.
걸까?
Tunaomba utusaidie.
입니다.
Ungana na sisi, tunaomba msaada wako. Hawa jamaa huko wameruhusiwa na kuombea na wanapekua kesi baada ya kesi.
저는
Kesi baada ya kesi, hatua baada ya hatua. Mafaili yako mengi kweli.
피해자 이현재 씨의 재판 기록이 빠져 있네요.
그렇죠.
Walifuatilia wakapata kesi mpaka kesi ya Bwana Lee Jong-yang.
뭐 있어야 돼요.
Sasa hii kesi ilisimamiwa na nani? Wanakuta pale. Wakaona waanze na huyo mwanasheria ambaye alisimamia kesi hii. Wakaenda kwa bwana ambaye ni mtunza kumbukumbu. Samahani bwana, mtu angalizie hii rekodi ya huyu dereva taxi.
아,
Anasema sasa ukitaka kupata haya mambo kiurahisi, yuko mtu ambaye ni bingwa wa kutunza mambo kupitia mtandao wa kompyuta.
인데요.
Yaani sasa huwezi kuhifadhi vitu vyote kwenye dokumenti. Pia kuna mahali ambapo kuna mtu kesi ikishinda inaingizwa kwenye rekodi.
달 정도?
Ni mtaalam sana, anacheza na kompyuta majira yote. Huyo mtu anaweza kuwasaidia. Haya, wakati huku jamaa anapitia taarifa binafsi za wale watu waliokufa wale, tuseme marehemu hao. Taarifa binafsi, makosa alikuwa ameyafanya na nini, na namna walivyoweza kuwa wote wana makosa. Serikali iliteleza tu kwa sababu haikuwa na ushahidi wa kutosha wa kuwabaini ya watu, wakaachiwa huru. Sasa jamaa kwa sababu ana uhakika, basi huwa anawachinja mazima.
일 가능성이 있습니다.
손가락이고
Akawa nakumbuka matukio mengi mengi tofauti tofauti, bwana Kanga anajumlisha
있었어요.
nani huyu mtu atakuwa. Akapata picha kamili pale kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu namna gani.
네, 팀장님.
피해자들의 재판 기록
Akapiga simu, hebu fuatilia, kuna bingwa mahakamani siku zote kuna wale makarani wa mahakama.
봐줘. 재판장
Yaani wao wanaandika vitu vyote, yani hamna kitu ambacho kinampita karani wa mahakama. Kwa huyu mtu atakuwa ni karani wa mahakama, kwamba anajua nani kashinda nani hajashinda. Akakumbuka na maneno ambayo yule mama alizungumza kwamba ni mtu ambaye anaonekana anajua kucheza cheza na vidole. Kwa basi vile vidole inaonekana ni typer mzuri sana, mtu ambaye anajua kucheza na keyboard za kompyuta, kutunza kumbukumbu kwa njia ya kompyuta. Wakawa wameshapata picha. Basi kwa nadharia hiyo, huko nako wanapewa maelezo, kuna bwana mmoja ambaye ni bingwa yuko hapa kutunza kumbukumbu. Wakajumlisha na ile tukio la kucheza na keyboard, wakawa wote akili zao zimegonga kwa mara moja. Sasa wakauliza huyu mtu ni yupi?
예정대로.
Wakasema anaenda room namba 412 ndio ofisi yake. Ina maana si ndio pale tulikuwa mwanzo? Ina maana tuliyozungumza ameyasikia. Sasa ni kurudi kwenye kile chumba mara moja. Huyo mtu ndo ambane atawapa maelezo, kuna vitu vingi anavijua. Taarifa na nao wanazikamilisha. Na mahali ambapo mtu anapatikana jina lake anaitwa Jundong.
연루된 적이 있는지 찾아봐줘.
Okay, sasa taarifa ni kumfuatilia Judong anakokaa.
도일아가
Wakati huo jamaa mwenyewe ndo huyo hapa Judong, ni kweli. Hisia kila kitu zimeenda sawa na ni kweli. Ni mtu anayetunza kumbukumbu mbalimbali za mahakama na kesi mbalimbali zinapitia kwake. Yeye ndo anatunza kwenye kompyuta.
특수범죄
Huko wamejitambulisha sasa, wanamtaka huyu bwana anaitwa Judongi.
이 사건의
Wanamuita Jangdo.
아니요. 그분 아까
Anasema Jangdo ameondoka muda si mrefu, ameelekea nyumbani. Kwa maana nyingine Jangdo ameshafahamu ya kwamba anafuatiliwa.
우리가
Okay. Sasa Jangdo kwa nini anafanya hivi? Walitoa taarifa Jangdo amesepa.
예, 나나 씨.
네,
Nana, tufuatilie tupe ripoti ya Jangdo, address ya mtu anaitwa Jangdo. Kama sasa hivi nawapa taarifa. Yes, sasa wanakwenda kwa Jangdo.